Vijana wanaoanza kutafuta maisha, hebu tutafakari pamoja. Hata kama wewe ni mzazi, unaweza ukashare kitu hichi na kijana wako, kumuuliza na kumtaka tafakari na Huwa TV kwenye tafakuri ya leo. Hebu nikuulize, hivi uliiona hii posti ya bilionea kijana zaidi Afrika ambaye anatokea Tanzania, Mohamed Dewji, ama jina linalomtambulisha zaidi Mo Dewji? Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliruhusu ligi za mpira wa miguu kurejea tena kuanzia Juni mosi, lakini chama cha mpira Tanzania TFF kikaruhusu mechi zake zianze kuchezwa kuanzia tarehe 13. Bila shaka hili wengi tunalikumbuka. Sasa Mohamed Mo Dewji yeye ni mwekezaji wa klabu ya Simba. Timu yake ilicheza mechi Juni 20 dhidi ya Mwadui. Kikubwa kinachojitokeza katika tafakari ya leo wala si hii mechi, kubwa zaidi ni hii posti yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nilimisi mpira kiasi kwamba leo hata ingekuwa Watford na Brighton peke yake ningeangalia tu. Mpaka nikiona clip ya mpira ni kama naangalia movie mpya vile. Sasa tafakuri yetu mtazamaji wa Huwa TV, hii TV anayoitumia Mo Dewji ndani kwake inakupa somo gani? Watu wengi wamejaribu kuipa thamani TV hii huku akisema haiwezi kupindukia 350,000. Sasa swali ni je, Mo Dewji amenunua TV hii kwa kuzingatia nini? Labda pengine kijana mwenzangu kama wewe umenunua TV kubwa ya mamilioni, pengine nyumba unayoishi haina thamani kubwa, na hivyo umeamua kuweka thamani ndani ya sebule yako. Inawezekana kabisa, na hiyo inaeleweka kabisa ukiamua kuitumia kama sababu ya kujitetea. Siku moja nilikuwa kwenye kibanda umiza hivi nikishuhudia mechi ya Arsenal dhidi ya Manchester United. Nakumbuka mechi hiyo Arsenal alifungwa, japo sikumbuki idadi ya mabao. Alipita kijana mmoja anayeuza karanga pembeni yangu. Nikatoa shilingi 1000 mfukoni kwangu nikitaka kununua karanga za 500 ili zinisindikize katika burudani hiyo ya mpira wa miguu. Sasa wakati kijana yule anatoa chenji yangu shilingi 500, alitoa mfukoni mwake simu kubwa yenye thamani kubwa sana. Nikamuuliza, hiyo simu unaimiliki wewe? Akasema ndiyo, ni ya kwangu, nimeuza karanga kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, nimenunua hii simu yenye zaidi ya thamani ya 600,000 naitumia. Hakika mshangao wangu unaweza kukuachia maswali ya kutafakari kwenye tafakuri ya Huwa TV. Hiyo fedha uliotumia kununua hiyo TV ndani kwako yenye zaidi ya thamani ya shilingi milioni 1 ama hata 800,000, ungeweza kuizungusha kwenye biashara zingine, na bado hapo hapo unadaiwa madeni madogo madogo, na kuna muda unashindwa kufanya vitu vya msingi kwa kukosa fedha. Ungeweza kuitumia fedha hiyo kufanyia biashara zingine ndogo ndogo na zikakuingizia kipato cha kila siku. Yawezekana ukaniambia unayo kazi, lakini fedha huwa haitoshi ndugu yangu. Tujifunze katika picha hii ya Mo Dewji, bilionea kijana zaidi anayetokea nchi ya Tanzania, anamiliki TV isiyopindukia kiasi cha 300,000. Wewe kijana wangu wa mtaani unamiliki TV ama hata simu ya zaidi ya milioni. Siku zingine hata hiyo vocha au fedha ya kununua kifurushi cha hicho kingamuzi unachotumia inakushinda. Hebu jitafakari zaidi ya mara mbili.